So, hii milo miwili ambayo sio mikuu, ambayo iko katikati ya mlo wa breakfast na lunch, tunaita mid breakfast. Hapa ndipo unaweza ukala snack. Muda gani unakula? Ni saa 4. Saa 4 pia unaweza ukala pia na saa 9 ambayo ni katikati ya lunch, chakula cha mchana, chakula cha jioni, kwa saa 9. Kwa kuna hii milo miwili. Hii milo miwili haitakiwi kuwa na wanga kabisa, kwa sababu wanga ushaupata kwenye chakula cha asubuhi, cha mchana na kile cha jioni. Kwa hiyo inakuwa no wanga, au kama ina wanga, ina wanga kidogo sana. Milo hii inaweza ikawa ni vyakula kama mtindi. Unaweza ukapata glasi ya mtindi ukachemsha na yai moja ukala, au ukakaanga yai ukala. Hatuwezi kufululiza mayai kwa wiki nzima ukala kila siku. Kama ukifanya hivyo, utafanya hivyo kwa kuchemsha yai na kutoa kiini, kwa sababu kiini kina cholesterol. So back to mtindi na yai. So another option inaweza ikawa ni mtindi na almonds, au mtindi na nuts nyingine kama karanga na korosho. Hapa ndipo unaweza ukanywa chai yako ya viungo ambayo haina sukari ya kawaida. Unaweza ukaweka sukari ambayo sio ile ambayo ni ya kawaida. Kuna brand za Sweetex ambazo ukitumia hazitaongeza sukari yako kwenye mwili. So chai ya viungo unaweza ukaweka mchaichai, mdalasini, tangawizi, karafuu na iliki. Kwanza ina ladha nzuri, lakini hivi viungo vyote vina faida kwenye kupunguza kiwango cha sukari na pia vina antioxidants ambazo ni kama zinapunguza stress in the body ambayo inapelekeaga ongezeko la sukari mwilini. So in summary, tumekuwa na milo mitano, milo mikuu mitatu na milo miwili ya katikati. Sasa tumejifunza kuhusu matibabu ya kisukari kwa kutumia chakula. Please subscribe to my video, like, share and I would love uache comment, maswali au ni kitu gani ungependa ufafanuzi zaidi kwenye video hizi. Asanteni sana.